A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, wapenzi na watazamaji wa kipindi hiki, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha katika kipindi chetu, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani, tukiwa leo tunaendelea na sura yetu ambayo tuliacha, Suratul Inshiqaq. Tulisoma mpaka tukafika aya ya 15. Kwa hiyo leo tutaanza aya 16 mpaka mwisho wa sura. Kipindi hiki ambacho kinakufundisha mengi na kinakukumbusha mengi yanayohusiana na Qur'ani. Kwa hiyo tuwe pamoja katika mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kabla ya kuendelea, ilikuwa ni desturi yetu kusoma aya ili yule msikilizaji atakayesikia aweze kuzifuatilia na aweze naye kusoma, na tumsikize, tujaribu kama kuna makosa turekebishane, na kama kuna makosa yaangaliwe na ili yarekebishwe. Kwa hiyo karibu na uwe pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fala uqsimu bish-shafaq wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Ndugu mtazamaji, aya hizi za Suratul Inshiqaq ama idha samaa inshaqqat, aya ya kuanzia 16 mpaka aya ya 25. Aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza nazo, ama zinapatikana ndani yake baadhi ya viapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliapa kwa vitu, na ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa na kitu chochote ambacho kipo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aapi na kitu isipokuwa kinaonyesha ukubwa na umuhimu na ubora wa hiki kitu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi aliapa na shafaq. Shafaq ni ule uwekundu ambao unapatikana sehemu ya maghrib, yani sehemu kama jua linaanguka ama linatua, sehemu ile kuwa kuna wekundu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliapa na sehemu ile, na akaapa na usiku unapoingia, na akaapa na mwezi unapokamilika. Viapo vyote hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ewe mwanadamu, utapitia hali baada ya hali. Ulikuwa katika ulimwengu wa roho, ukaingia katika ulimwengu wa tumbo la mama yako, alafu ukazaliwa, ukatoka ulimwengu wa utoto ukaingia ulimwengu wa uzee, na hapo hayatun thumma mautun, unaishi alafu utakufa, thumma hayatun thumma mautun thumma nushur, utafuka, utakufa, Utafufuliwa alafu utaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu anapitia baada ya hali na hali nyingine, hali ya uzima, hali ya ugonjwa, hali ya nacho na hali ya hana. Hivi vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia latarkabunna tabaqan an tabaq. Hivi kama mwanadamu atatoka katika hali yote hii, hali ya shida, hali ya raha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fama lahum la yu'minun, mbona hawaamini hawa wanadamu? Wana nini mbona hawaamini? Na wakisomewa Qur'ani ama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yasjudun, hawasujudu wala hawamsujudili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hawa makafiri wanakadhibisha risala ya Mitume sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu kwa yote hayo anayajua na ameyakusanya. Basi wabashirie adhabu yenye kuumiza, isipokuwa wale ambao wanaamini na wakatenda vitendo vizuri. Katika aya hizi kuna sehemu hapa, wa idha quria alaihimul qur'anu la yasjudun. Abu Huraira radhiyallahu anhu siku moja aliwasalisha watu, baada ya kuwasalisha akasujudu aliposoma aya hii. Baada ya kusujudu watu wakamuuliza Abu Huraira, mbona umesujudu? Akasema hivi hivi tulisali nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasoma aya hii naye pia akawa ni mwenye kusujudu. Kwa hiyo inatakana mtu akisoma akifika kwa aya hii, bali alladhina wa idha quria alaihimul qur'anu la yasjudun, au ni mwenye kuporomoka aende kusujudu sijda tilawa, sijda ya kisomo. Sijda hii si lazima, lakini ni miongoni mwa kufuata sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya maulama wanaona kwamba hapa sijda yake si lazima, na wengine wanasema haifai kusujudu, lakini kwa kupitia hadithi hii ya Abi Hurairah radhiallahu anhu inatakana mtu asujudu akifika kwenye aya hii. Kama ni imamu akisujudu na mamu wote watasujudu, na kama yuko peke yake akisujudu au yuko ndani ya sala ama yuko nje ya sala, akifika kwenye aya hii pia anatakana kusujudu. Kwa hiyo haya ndiyo baadhi ya mafunzo ambayo tunajifunza katika aya hizi, aya za kuanzia 20, aya kuanzia 16 mpaka 25. Katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufunza mafunzo mengi sana, kutufunza vipi mtu anatakana kuapa. Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba kama ninyi mnaapa basi muape kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kama uwezi basi unyamaze usiape. Katika aya hizi tutaangalia baadhi ya ahkamu ama baadhi ya makosa yanayopatikana kwa wasomaji wenye kusoma aya hizi. Aya mwanzo tumesema fala uqsimu bishafaq. Kwa hiyo hapa fala uqsimu kuna mvuto fulani. Fala natakana mtu anavuta kwa kadri ima haraka tatu, ima haraka nne au haraka sita. Kwa hiyo fala uqsimu anatakana mtu kuvuta haraka mbili ama nne ama sita. Aseme kwa sababu ni wakfu, ni maddun aljaiz almunfasil, ni mada ambayo inatakana mtu awe mwenye kuvuta. Atasema fala uqsimu. Kwa mtu asikata akasema fala uqsimu, avute fala uqsimu. Qaf hapo iko na sakna, atagonga kidogo uqsimu na asichelewe. Fala uqsimu bishafaq, bishafaq. Mwisho pia kuna qafu, na qafu ni miongoni mwa zile hurufu za qalqala, inatakana mtu atakaposoma awe ni mwenye kuigonga. Wallaili wama wasaq, wallaili wama wasaq. Qafu pia ni miongoni mwa hizo hurufu za qalqala, inatakana agonge. Walqamari, ra hapa iko na kasr, kwa hiyo itakuwa ni muraqaqa, kwa hiyo inatakana iwe nyepesi. Ra watasema walqamari, ri ri, asiwe ni mwenye kuweka uzito. Walqamari ri, walqamari iwe nyepesi. Ira idha tasaqo, idha tasaqo. Qaf pia ni miongoni mwa hurufi alqalqala, au ni mwenye kugonga. La tarkabunna, hapa ra iko na sakna, imetanguliwa na fatha, kwa hiyo ira pia hapa itakuwa ni yenye tafkhim, kwa atasoma Latarkabunna itakuwa ni nzito ira. Tabaqan an tabaq, tabaqan an tabaq. Hapa kuna tabaqan kwa hizi herufi, kwa sababu herufi yote ya Kiarabu ikiwa iko na haraka, haraka zote ziko sawa. Kwa hiyo asiwe mtu anasoma haraka aseme la tarkabunna tabaqan an tabaq, iwe anaenda kwa upole tabaqan, kila herufi aipatie haki yake. Kama inafata iwe iko sawa na kasri, na kama ni kasri iwe na sawa na dhamma. Kwa hiyo atasoma tabaqan an tabaq. Fama lahum la yu'minun. Hapa kuna mimu sakna, na mimu sakna ikija baada yake herufi zingine isipokuwa mimu na ba inakuwa ni idhhar. Kwa hiyo atasema naam. Ndugu yetu Mariam kutoka Katari, tupokee simu. Ndugu yetu Mariam kutoka karibu.
Shekhe.
Karibu, karibu.
Mimi nakusalimia.
Naam, karibu.
Mungu akuzidishie, akupe nguvu, uzidi kutuelezea zaidi inshallah.
Allah
Assalamu alaikum.
shukran, shukran. Ndugu yetu Mariam alikuwa anatuambia dua, Allah subhanahu wa ta'ala amjazie khair na yeye pia. Naam, tuendelee katika maudhui yetu. Ni kwamba tulikuwa tunaelezea ahkamu zinazopatikana katika sura hii, tukafika katika fama lahum la yu'minun. Kwa hiyo fama lahum, mim iko na sakina imekuja mbele yake lam, fama lahum la yu'minun, natakana adhihirishe mtu wala asiweke ghunna. Kwa atasoma fama lahum la yu'minun, asiweke ghunna, akasema fama lahum, fama lahum la yu'minun. Hapa katika yu'minun, katika qiraa ya Hafs ambayo tunasoma sisi yu'minun, kwa sababu kuna hamza hapa, kwa hiyo nataka ni hamza isikike. Baadhi ya viraa wanaondoa hii hamza wanasema yu'minun, lakini katika qiraa yetu yu'minun isikike hii hamza inatoka. Wa idha quria, quria, ira iko na kasri, kwa hiyo mtu asidanganyike na dhamma ambayo imetangulia, kwa sababu ra iko na kasri inakuwa ira ni muraqaqa, iwe nyepesi ira. Wa idha quria, quria alaihimul Quran, kwa ira itakuwa ni nyepesi. La yasjudun, la yasjudun, anatakana avute kidogo kwa sababu ya kutafuta sakna ya kusimamia. Bali alladhina kafaru yukadhibun, ra hapa iko na dhamma, kwa hiyo kafaru, ru, ru, kafaru yukadhibun, yukadhibun. Wallahu a'lamu bima yu'un, wallahu a'lamu, hapa kuna ain, ain ikiwa na sakna, wallahu a'lamu, a'lamu isikike i ain. Tamsikia mtu anasoma wallahu a'lamu, a'lamu bima yu'un, hapa inatakana isikike ain, kwa atasoma wallahu a'lamu, a'lamu bima yu'un, yu'un, i ain pia isikike. Fabashirhum, fabashirhum, ra iko na sakna imetanguliwa na kasri, kwa hiyo itakuwa pia ni nyepesi. Fabashirhum biadhabin, bashirhum inakuja mimu alafu mbele yake kuna ba, hapa kuna qalbu ama kuna ikhfa shafawi, mimu na ba. Kwa hiyo msomaji akifika hapa atasema fabashirhum biadhabin alim, biadhabin alim. Illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun, falahum ajrun ghairu mamnun. Jimu iko na sakna, kwa hiyo atagonga kidogo, ajrun ghairu mamnun. Hivi ndivyo hizi aya hukumu zake na tafsiri zake zinazopatikana katika aya hizi ambazo tumesoma leo, aya zinazopatikana katika Suratul Inshiqaq kuanzia aya ya 16 mpaka aya ya 25. Ndugu yangu, tunakukumbusha tena kwamba nambari za simu zetu zinapatikana katika runinga yako. Unaweza kupiga simu ukasoma ama ukauliza baadhi ya masala ama ukachangia katika maudhui yetu hii, ili tukiboreshe kipindi chetu kiwe kina faida kwetu sisi na kwa walimwengu wote katika ulimwengu wa Kiislamu. Tukikumbusha kwamba katika mawiki yaliyopita tulikuwa katika somo letu hili la jifunze kusoma Qur'ani. Tunaendelea ama tulikuwa tunaendelea kuelezea baadhi ya sifa ambazo zinapatikana katika hizi herufi za Kiarabu. Tukaelezea kwamba herufi za Kiarabu hizi zote 29 tukaelezea zinatoka sehemu gani katika kinywa cha huyu msomaji wa Qur'ani, na tukaelezea kwamba zikitoka katika kila sehemu huwa kuna aina ya kuzitoa. Unaweza kujua zinatoka wapi, lakini njia ya kuzitoa pale mahali pia maulama hawajaacha, kwa sababu maulama, Mwenyezi Mungu awarehemu, walikuwa wanataka kutufikishia Naam, ndugu yetu Mariam kutoka Qatar, karibu. Naam, karibu ndugu yetu Mariam kutoka Qatar. Naam, ndugu yetu Mariam kutoka Qatar amepoteza kwa. Naam, tunaendelea katika somo letu la juzi la sifati alhuruf, ama hizi herufi sehemu ambazo zinatokea na vipi zinataka na kutolewa. Kwa hiyo baada ya kuelezea kwamba hizi herufi ni 29, tukaelezea tena kwamba kila herufi ina sehemu yake kutoka na inatofautiana na herufi zingine katika kuitolea kwake. Tukaelezea kwamba tuna sifa 17 ambazo zilielezewa na maulama akiwemo Ibn Jazaria akielezea kwamba ziko sifa 17, na tukaanza kuelezea hizi sifa. Tulizigawana vigawanyiko viwili, kuna zile ambazo ziko na vinyume na kuna zile ambazo hazina vinyume. Tukasema hizi ambazo ziko na vinyume tukazigawana katika kila tano ambazo ziko na vinyume, yani kila herufi iko na kinyume chake. Tukaanza na sifa ya alhams. Hams ni kutotoa sauti ama kutotoa hewa ama upumzi unapotamka, ni kutoa pumzi wakati unapotamka herufi, kwa sababu yani jarayanu an-nafas inda nutqi biharfi, ni kutoa upumzi mwingi wakati unapotamka hizi herufi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale sehemu ambapo unatokea hizi herufi pameacha wazi, kwa hiyo unatamka herufi, na herufi hizi ni kwamba pale ambapo zinatokea katika zile watarani sautiani zinakuwa kuna nafasi kubwa, kwa hiyo kunatoka hewa nyingi mpaka hakutingishiki, lakini kunatoa hewa nyingi. Kwa hizi herufi tukasema ni herufi 10 waliozikusana maulama wakasema ni sakata fahathahu shakhsun. Ukitoa herufi hizi kama sin, as, unasikia kuna upumzi unatoka. Ak, at, akh, as, hizi herufi ukitamka unasikia upumzi unatoka. Si kama hamza tukisema a, upumzi hautoki. Kama qaf ukisema ak, upumzi hautoki. Kwa hizi herufi ambazo ni herufi 10 ukizitamka zinatoka nayo hewa. Hizi herufi tukaziita hams, na zile zilizobakia ambazo ni 19 zile tukaziita hurufu aljahri ambazo zina uwazi sana katika kutamka kwake, na zikitamkwa hazitamkwi na upumzi, kwa unazitamka bila upumzi, upumzi unakatika katika kutamka herufi nyingine. Tukianza na a, inakatika upumzi wala hakutoki upumzi. Ab, ba, ukitamka haitoki upumzi. At, ta inatoa upumzi. Ath inatoa upumzi. Ath, hivyo hivyo na herufi zingine. Kwa kuna herufi hizi 10 ambazo ni sakata fahathahu shakhsun, yani sin, kaf na ta, as, ak, at, af, ah, ath, ah, ash, akh, as. Hizi herufi 10 ukizitamka unatakana utoe na upumzi katika kutoa. Herufi zingine zile zilizobakia zote zinaitwa hurufu aljahri, ambazo ni hurufi inhibasi jarayani an-nafas inda nutqi bilharfi, yani ni kufungika kwa upumzi wakati wa kutamka hizi herufi. Kwa hiyo hii ni sifa ama sifa hizi mbili tulizielezea katika vipindi vilivyotangulia. Tukaelezea tena katika sifa zingine ambazo zinafuata sifa hii, tukasema kuna sifa inaitwa ashidda. Sifa hii inapatikana, ashidda ni inhibasi as-sauti inda nutqi bilharfi, yani sauti inafungika kabisa wakati unapotamka herufi. Unapotamka hii herufi sauti inakatika kabisa. Kwa hiyo tuliangalia katika maono ya mwanzo, tukaangalia kwa mtazamo wa kutoa upumzi wakati wa kutamka herufi. Sasa hii tunaangalia kutoa herufi. Baada ya kutamka herufi, je, sauti inafuata herufi ama sauti inakatika? Kwa mfano, tutoe mfano ili ifahamike. Mtu kama anatamka sin atasema as, sauti inatoka. Mtu kama anatamka za, az, unaona hii sauti inaenda na herufi. Lakini kama mtu anatamka ba atasema ab, ile sauti inakatika, haitoki tena sauti. Mtu kama anatamka herufi ya qaf atasema aq, mahali panajifunga kabisa. Na mtu kama anatamka herufi ya ta, at, kuna katika sehemu. Kwa hiyo hizi herufi ambazo zinaenda kukatika herufi ama kukatika sauti katika utamkaji wa hizi herufi tunaziita hurufu ashidda, ambazo ni herufi 8 zilizokusanywa katika neno lake ajid qatin bakat, ajid qatin bakat. Hizi herufi 8 ambazo herufi 5 ni zile za qutub jadd, inaongezeka na hamza na herufi ya kafu na ta. Hizi herufi mtu akitakapozitamka anatamka, lakini sauti inakatika, haiendi na sauti. Yani ukitamka kwa mfano qaf, aq, aq, aj, ab, at, hii herufi inakatika ama sauti inakatika baada ya kutamka hii herufi. Kwa hiyo hizi herufi ambazo ni ya mwanzo ni hamza, ad, a, unaona sauti inakatika. Kwa mfano yatun, yu'minun, yatun, inakatika sauti. Mfano nyingine ni herufi ya jim, aj, ajma, ajmaun, aj. Kwa jim inakatika herufi sauti wakati wa kuitamka pia. Herufi ya tatu aj, dal. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chetu hiki, twende mapumziko madogo, turudi katika kipindi chetu, tuendelee na kipindi chetu. Wabillahi.